Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Muhammad ibn Abdillahi sadiqul amin wa ala alihi wa sahabihi ghurratul mayamin wa ba'd. Ndugu Waislamu watukufu, wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Nour Almustafa Online, kipindi chetu cha leo ambacho kinazungumzia Uislamu na saumu. Ndugu zangu, kuna swali tumeulizwa hapa. Je, kuna madhara gani kwa wafanyabiashara ambao wanatumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio kwa kupandisha bei ya bidhaa zao kwa kisingizio kwamba ndio mwezi wa mavuno kwao? Ndugu zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza wanachofanya wafanyabiashara hili, jambo hili si sahihi, iwe Ramadhani au nje ya Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amepinga sana jambo hili. Allah anasema katika Sura Al-Mutaffifin, fawailul lilmutaffifin, ole wao, adhabu kali itawapata wale ambao wanapunguza vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapinga sana na anakataza sana kupandishiana bei. Sasa huyu mfanyabiashara ambaye anatumia Ramadhani kwa ajili ya kupandisha bidhaa zake kwa ajili ya hao waliofunga maskini, na hajui, inawezekana kuna mtu mwingine kafunga hana hata futari, hana uwezo, hajiwezi. Sasa wewe umempandishia futari yake, vipi atafunga? Funga yake itakuwaje? Na hali ya kuwa wewe unatakiwa umehurumie, kwa sababu Uislamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuwe na huruma, ruhamau bainahum, ndio sifa ya waumini. Sasa wewe kama Muislamu lazima uwe mhurumie. Vipi unatumia fursa hii ya ndani ya mwezi wa Ramadhani kuwapandishia watu bidhaa? Mchele sio tambi, sio sukari, kwamba unaona kama ndio muda wa kutumia katika kuwaumiza Waislamu wenzako, wananchi wenzako. Jambo hili ndugu zangu wafanyabiashara hususa msifanye, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Ramadhani alikuwa ni mkarimu sana, kwa maana ni mtu ambaye alikuwa ni karimu, kana ajwatun nas, alikuwa ni mkarimu sana ndani ya Ramadhani, kwa maana alikuwa na huruma, alikuwa anawatetea watu wake. Sasa wewe kama Muislamu, wewe kama mfanyabiashara, usifanye jambo hili ambalo linatumika mara nyingi na wafanyabiashara kuongeza bei ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wanaona kwamba Ramadhani ndio mwezi wa kutumia. Jambo hili Uislamu umepinga na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amelipinga sana. Inshallah tuwaombe wafanyabiashara wasitumie kigezo hiki kwamba Ramadhani ni mwezi wa mavuno, isipokuwa wajenge imani zao kwamba wao wahurumia Waislamu wazao katika jambo hili, kwamba wapange bei zao angalau wahurumie. Tukifanya hivyo angalau na hawa maskini na wao wapate ile rehema ya Uislamu na rehema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mimi ndugu yenu Abdul Mujib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.